Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi nyumbani kwake the late Johanna Ngeno huko Emurua Dikirr, mtazamaji wangu, na sitaki nizungumze sana, nataka kwanza nikuoneshe vile hali inaendelea kushuhudiwa siku hii ya leo. Mtazamaji wangu, viongozi mbalimbali wameweza kufika pale, mtazamaji wangu, na nataka nikuoneshe vile mambo yanaendelea kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi. Kwanza tazama hali ilivyo, mtazamaji wangu, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Yeah. Hao watu wote kama hauna kazi kwenye mwili iko jameni, tafadhali tuketi chini. Hata watu wako kwa podium wakae chini. Tafadhali sisi wote ndio tukue na nini, tukae chini. Tafadhali. Tukae chini tafadhali ndio tupate nafasi mzuri. Please. Haya. Ile watu hauna kazi hapa kwa mwili jameni. Kama hauna kazi kwenye mwili siko, tafadhali kaa chini. Mtoke wananchi waone hiyo grapes tafadhali, hiyo masanduku hapo. Tokeni tafadhali. Tafadhali clear hapa. Tafadhali tunaomba kwa heshima. Alafu hizo magari zingine ziende nyuma pole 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 ili tupate nafasi hapa. Tafadhali. Yeah. Yeah. Alafu tafadhali. Tafadhali nataka tutulie. Watu wa media. Watu wa media tafadhali. Mwende penye yule jamaa ameinua mikono hapo, mkae hapo pia. Wale wako juu ya magari sawa, mkae. Wenye wako kwa juu ya gari ni sawa. Wenye wako chini hapo, penye huyo jamaa amesimamisha mkono hapo ndio ikuwe sawa na msiwe wananchi tafadhali. Tafadhali. Nataka sasa ifike mahali tutanyamaza sisi zote, tuanze program yetu. Yeah. Yeah. Alafu nataka nitangaze kila familia watupatie mtu mmoja akae kwenye mwili ya ndugu yake ama baba yake hapo, akae pale. Kila familia watupatie mtu mmoja tafadhali. Kila familia watupatie mtu mmoja. Nataka sasa tutulie.
Anaitwa Charles Kirui. Pastor Charles Kirui.
Haya, nataka Pastor Charles Kirui. Pastor, hebu tafadhali. Tafadhali Faruk, wewe, hawa watu wote wakae. Tafadhali watu wakae hapa. Clear this place, please. Clear this place. Clear this place. Kila mtu akae chini. Kila mtu akae chini. Kila, hebu nipatie hii nini? Tafadhali kila familia mtu mmoja, kila familia mtu mmoja, alafu hao watu wengine mrudi nyuma. Tunataka penye mwili iko ikuwe clear ndio wananchi wapate kupata kuangalia vizuri. Tusonge nyuma tafadhali, kila mtu. Tusonge nyuma, alafu watu wa media wakae tu hapo na msizuie mtu yeyote. Tunataka Pastor Kirui. Tunataka sasa tuanze program yetu ya siku ya leo.
Ndio watulie. Sasa ndio huko quick sasa. Yeah.
Asanteni sana, hebu tutulie, tutulie. Tunaenda kuchukua muda kidogo kama kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kindly, kindly let us keep silent as we start our service today. So, I am Charles Kirui, and I'll take us through this program in a very short way. So, let me request our choir, wakuje Mogondo choir, wakuje faster, faster. And I request Apostle to come up. Naomba
So mtazamaji, huyo ni PA wake Johanna Ngeno, na umeona vile amepokelewa vizuri sana kama mtazamaji wangu kiongozi. Inaonekana wazi kwamba huyu ndio watu wa Emurua Dikirr wanamuendorse aweze kushikilia nafasi ya Johanna Ngeno ambaye alipoteza maisha yake siku chache ambazo zimeweza kupita kutokana na ajali mbaya ya chopa ambayo ilitokea upande wa Nandi na akaweza kupoteza maisha yake hapo hapo pamoja na watu wengine sita ambao walikuwa ndani, mtazamaji wangu, ya hiyo chopa ambayo ilianguka na ikapata moto, wakaweza kuteketea pale. So mtazamaji wangu, umeona mtazamaji wangu kwamba watu ambao wamefika pale ni watu wengi sana ambao mtazamaji wangu wanaonesha wazi kwamba huyu mbunge hakuwa mbunge tu wa kawaida, alikuwa mbunge ambaye alikuwa mtazamaji wangu anapendwa sana hapa nchini Kenya, lakini pia alikuwa mbunge ambaye alikuwa anaonekana kama ni kingpin kabisa wa uko watu wa Kipsigis. Yaani huyu alikuwa kingpin. Ukiangalia vile Johanna Ngeno alikuwa anatetea watu, bila shaka alikuwa mtetezi wa watu wa Dikirr, mtazamaji wangu. Lakini ndio hivyo akaweza kupoteza maisha yake. Watu wakawa wanazungumza mambo mengi, wengine wanasema kwamba haikuwa ni ajali ya kawaida, wengine wanasema kwamba ni ajali tu ya kawaida kama ajali zingine, wengine wanasema kwamba ni ajali ambayo ilikuwa planned ama ilikuwa imepangwa, na vitu kama hizo ni lazima ziongelewe. Lakini mwisho wa siku huwa hatujui ukweli wa mambo, kwa sababu hata wakati tulimpoteza Chief of Defense General Ogolla, watu wengi walizungumza, tukaongelelea, tukaambiwa tutapatiwa uchunguzi. Kuna watu walitumwa pale kufanya uchunguzi, mpaka leo hili sijui kama uchunguzi ilitokea ni nini, lakini ndio hivyo story ikaishia pale. So hivyo hata hii ya Ngeno tumeambiwa kwamba tutapewa uchunguzi utafanyika, tutapewa majibu, lakini sijui kama tutapata hiyo majibu ama tutaingojea kama vile tumengojea ile ya mtazamaji wangu ule anaitwa nani huyu, mtazamaji wangu former Chief of Defense ama ambaye alipoteza maisha yake General Ogolla. Lakini hata juzi ile kifo ya mtazamaji wangu Jirongo, bado tumeambiwa tu uchunguzi unaendelea, na kufikia sasa bado hatujaweza kupata chochote, hatujaambiwa anything na bado tuko kwa giza. So nadhani kwamba ni muda wa serikali sasa waweze kufanya uchunguzi na watuambie ni nini kilisababisha kifo cha Johanna Ngeno, kama kweli ni ajali ya kawaida ama ilikuwa ni ajali ambayo imepangwa. Lakini unaona kwamba watu wengi wanakuwa hawana imani sana na uchunguzi kwa sababu wanasema kwamba hakuna vile unaweza ukajichunguza, na hiyo ni ukweli. So sijui na maoni gani, ningependa sana nisikie ama nipate kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Una maoni gani kutokana na mtazamaji wangu mambo ambayo yanaendelea kutokea huko Emurua Dikirr, mtazamaji wangu? Unaona mtazamaji wangu huyu PA wake Johanna Ngeno anaweza kumreplace kama mbunge kulingana na kutokana na vile amepokelewa pale. Unaona kwamba anaweza kumreplace kama mbunge ama iko namna gani? Niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section mtazamaji wangu, lakini pia nakuomba kama ni mara ya kwanza kututazama, uchukue sekundi yako moja ama mbili ujiandikishe rasmi na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell. Tukiachia video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea, lakini pia nakuomba kama ni mara ya kwanza kututazama uweze kulike hii video pamoja na kuishare ili uwe recommended kwa watu wengi. Usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye.